Ramadan Harun Walkuman Al-Bahr. Shukran Hamza Mahane.
Wana A. FE. CHA. D, pongezi kwenu sana, twawapongeza wote, mubarikiwe sana. Wana A. FE. CHA. D, pongezi kwenu sana, twawapongeza wote, mubarikiwe sana. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Wana A. FE. CHA. D, pongezi kwenu sana, twawapongeza wote, mubarikiwe sana. Wana A. FE. CHA. D, pongezi kwenu sana, twawapongeza wote, mubarikiwe sana.
Saada kwa mayatima mwawasaidia sana, na vyema mumesimama kwa ajili ya Rabbana. Saada kwa mayatima mwawasaidia sana, na vyema mumesimama kwa ajili ya Rabbana. Rabbi wape mwisho mwema wana A. FE. CHA. D, washikamane kwa salama hadi yaumul qiyama. Rabbi wape mwisho mwema wana A. FE. CHA. D, washikamane kwa salama hadi yaumul qiyama.
Wana A. FE. CHA. D, pongezi kwenu sana, twawapongeza wote, mubarikiwe sana.
Tuko hapa ni Maramvya ambao tumekuja hapa pamoja na jumla ya wakina mama hawa. Nyuma kama unavyoona wameleta vitu vingi sana. Malengo ni kuweza kuwasaidia ndugu zao wa Waislamu. Lakini moja kwa moja mwishoni hapa tutakuja kumtafuta kiongozi wa msafara huu, lakini pia tutafanya mahojiano mafupi sana pamoja na wakazi wa hapa. Wamepokeaje tukio hili kwa namna moja wala nyingine? Vitu ni vingi na hii ni iftari ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Juhudi, jitihada, sawabu ziwaendee wote ambao wamefanya lolote waliochangia. Naona kuna mikate, kuna sabuni, kuna maziwa pia, lakini nina imani kuna mchele pia, lakini nina imani pia kuna maharage. Ni iftari ambayo itakaweza kumsaidia mtu ambaye angalau kwa masiku kadhaa ambayo katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii pia wanatembelea katika suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waislamu ni kuweza kusaidizana baina yao. Ni kundi lizima la A. FE. CHA. D. Makao makuu pia wanapatikana ni Quartier Asiatique. Tutahakikisha kwamba mpaka tumeondoka hapa tumekuachia habari nzuri. Na kwa nini tuko hapa Maramvya? Kama unavyoona mjengo ni mkubwa. Kwa nini tumekuja hapa Maramvya? Mwaka jana tulikuwa Gatumba na pia tukaenda moja kwa moja mpaka tulikuwa Mgaruro katika tarafa ya Kinama, lakini leo tuko hapa ni Maramvya. Kuna habari gani ambazo ndugu Muislamu mpenda kheri ambaye unatamani kuendelea kuzisikia juhudi za Kiislamu zinazofanyika katika nchi yetu ya Burundi? Kuwa nami Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV.
Ni wamama wa hekima na mengi kadhalika, yao mema ya karima uwalipe kiyama.
Ni wa mama wa hekima na mengi kadhalika, yao mema ya karima walipe kiyama.
Hasa kwa kina mama wa A. FE. CHAD pamoja na wazee wote waliokuwa hapa, ingieni kwa dua hapa. Innal amali binniyat, Mungu analipa sawa na nia mlizokuwa nazo. Yawezekana kuja hapa pengine mtu asirudi tena mpaka ameenda kaburini. Kwa usiondoke hapa angalau hujamuomba Mungu kwamba ya Rabbi, Mola wangu, nimefika sehemu hii yenye fikra ya kuwekeza mambo yako ya dini, basi Allah nami nakuomba unifungulie katika mambo yangu. Usiondoke bila hujampatia Mungu dhamana. Manabii wamefaulu sana kwa sababu wanapopata shida wanampatia Mungu dhamana. Alivyotupwa katika tanuru la moto Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam, malaika walishuka kuweza kumuokoa katika moto, lakini maneno mafupi amempatia Mungu dhamana, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Licha wamekuja kumuokoa tena, malaika wazito ndio wanashuka kumwambia Nabii Ibrahimu, acha tukuokoe. Lakini nabii akutazama wani wa malaika, amegeuza moja kwa moja, akapiga gia ya kwanza, akarudisha ujumbe kwa Mungu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wangu mimi sio nyinyi hapa, japo mmetumwa, lakini ni Allah tabaraka wa taala. Kuna nyinyi kama mtaweka zile nia zenu katika haya mnaokuja kuyafanya, yatakuwa ni baraka kwenu sana. Yani kila mmoja hapa ambebeshe Mungu dhamana. Kuna wafanyabiashara, mbebeshe Mungu dhamana. Kuna wenye kulima, mbebeshe Mungu dhamana, ili utakapotoka hapa na dua ya mwisho, Allah na wewe pia akufungulie katika mambo yako. Hapa tunaye Mwalimu Ismaili Isa, ni miongoni sisi tunamuita daktari kwa sababu yeye ametulea sana. Mimi nimeanza dawa hizi nikiwa na miaka 13 ndo nimeanza. Alikuwa ananiita zamani Hamza Kadogo. Alafu hawa kina mama wengi wamekuja hapa baada ya kubomokiwa, wameenda pale, ni watu ambao wanatoka Gatumba ndo wakawaleta pale. Kwa mimi ni mzaliwa wa Katumba pia. Kwa kuwa mimi ni mzaliwa wa Katumba, babangu mimi alikuwa ni Mkristo. Mimi sikutoka katika familia ya Kiislamu. Babangu alikuwa ni Mkristo maarufu sana, alikuwa anaitwa Giukuzi Pascal. Pale Katumba watu wa Katumba wanamfahamu sana. Kwa hiyo lakini baada alivyofariki mzee, masiku na masiku kama miaka 12, mimi nimeanza nikaingia katika Uislamu. Miaka 12 hiyo. Lakini huo mwaka wa 12 nikaanza juhudi za kuusaka Uislamu. Nikaanza kusoma. Mwaka wa 13 katika umri wangu ndo nakutana na mabwana. Walikuwa na kundi la Alburuji, lilikuwa linafanya mihadhara ya Qur'ani na mifano katika Biblia. Nikaanza kusoma. Lakini tulipata changamoto katika kile kipindi. Alikuwa mtu mmoja ambaye anaitwa Kapernaum, maarufu sana kwa watu wa mihadhara. Lakini leo tunavyozungumza Kapernaumu, subra imemshinda, akaona hii kazi bana inachokesha. Walikuja mashia wakamchukua, hivi tunavyozungumza ni mshia. Kwa sababu wanasema hizi kazi Waislamu wanakuambia eti inshallah inshallah, unatumika inshallah Mungu atakulipa. Saa wenzake mwashia wanafanyaga inshallah, chukua mzigo. Unaona bana, haya mambo kama una subra unaweza kukimbia. Unaona bana, lakini tukabaki katika kundi la mihadhara katika changamoto kubwa sana. Mwisho nikachukua elimu kwake, nikatoka hapo nikaingia kwa Kaperna na kwa Muhammad Kanjali pia nikaanza pia kusomesha. Kwa hiyo mpaka nimefikia hapa umri wangu muda mwingi zaidi ya miaka 20 niko katika hizi harakati. Nikawaza kwamba ama bwana walifanya muhadhara mizuri na mikubwa pia. Wakina Muhammad Kanjali wana vikao vizuri sana. Mimi naweza nikaanzisha kitu gani katika Uislamu hata nikifa nije kukumbukwa katika hilo? Nikaanza kujifunza fikra ya kuanzisha Al Huda TV. Nikasema tukileta kitu kama cha TV, jamii ya Kiislamu Burundi kinaweza kikasaidia na watu wakaona juhudi za Kiislamu zinazofanyika. Nimeanza harakati zangu hizo, hali ilikuwa ngumu, hali ya kimaskini, lakini unapambana. Mpaka hapa tunavyozungumza, nina dada zangu watatu hatusemeshanagi kwa ajili ya Uislamu. Nina dada zangu watatu, Mmoja anaitwa Pasi, mwingine anaitwa Mijo, mwingine anaitwa Francine, alafu wote ni wa doctrice. Mmoja anatumika ku Prince Richard, mwingine yuko pale kwa Buyengero. Hawa wote hata kusalimiana tena au jambo abiwaki. Washaka naambia tukirudi kusalimiana labda uwe Mkatolika. Na mimi naambia bora nife lakini nife katika Uislamu. Lakini unaona raha ya Uislamu, Mungu akanipatia wandugu. Hawa ndio wandugu zangu hawa. Hawa kina mama kina Hajati Shemsa, Mungu awahifadhi, ni mama zangu. Hawa kina mama wa Fechadi pia ni mama zangu. Ndio maana unaona wamenipa jukumu ili hapa la kusimamia, jua wanajua ni mtoto wao na atafanya mambo kwa uadilifu. Sijashindwa mimi kuwatafuta jamaa zangu wala kutafuta wale makundi yangu nikawapatia majeto. Tezi muda Mwalimu Ismaili kama mzazi yuko hapa, ndio imamu wa hapa, lakini pia na kuna sala ya laidi huwa inafanyika hapa hapa Maramvya, na yeye ndo anaianzisha na ndio mwanzilishi wa kuleta sala ya laidi hapa. Walikuwa wanatoka hapa wanaenda kusalia Kinama.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi nabihi nasta'in wala umuri dunya wa din wala udwana ila ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammad huwa wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd.
Subhanallah.
Ndugu waheshimiwa Waislamu, hususan kina mama ambao wameshughulika na harakati hii ya siku ya leo. Kwa niaba ya Waislamu hapa Maramvya, kama alivyozungumza mwanafunzi wangu ambaye najivunia kumsomesha mtu alafu anafanya harakati kama hizi, alivyozungumza ni kweli tupu, sina la kuongeza isipokuwa kwanza, kwa niaba ya Waislamu nazitoa shukurani na pongezi kutokana na harakati za wakina mama. Alivyokuwa anazungumza nilishindwa kuzuia machozi aliposema habari za Maramvya ilivyoanza harakati za sala la Idi mpaka ukajengwa msikiti wa kwanza, msikiti wa pili. Nililia kitu gani kimeniliza mpaka hivi nasikia roho yangu imevimba kama vile uchungu. Nilivyoona sura za wakina mama, nikafika naileta picha ya marehemu wawili ambao tulianzisha harakati Maramvya na hivi sasa ni marehemu. Mungu awarehemu. Mama Rafiki, Mama Jena. Hawa mama wawili ndio alifanya mimi nihamie Maramvya. Alikuja marafiki nyumbani akanambia, Mwalimu Ismail hamia Maramvya, kuna uzito wa Maramvya ibada. Nikamwambia bi mkubwa, nitahama nyumba fa sehemu hakuna umeme. Akanambia umeme utakuja siku moja, lakini hama. Nilivyotaka mpango wa kuhama, wiki hizo hizo mbili wakawa wameleta umeme Maramvya, na sisi tukawa miongoni mwa watu wa mwanzo kupata umeme msikitini. Akaniomba nenda kahamie msikitini kwa ajili ya Waislamu. Niliamua kuacha mji, mzaliwa wa mjini, na kuja kuishi Maramvya ambayo ilikuwa ni kama msitu. Haya manyumba yote mnayaona ni mapya. Ilikuwa ni mwezi wa saba, mwezi wa Ramadhani mwaka 2015 pale maandamano yanaanza Burundi. Mwenyezi Mungu awarehemu. Na walinifadhili mpaka kufa kwao. Mpaka wiki moja Mama Jena hajafa, nilikuwa naye barazani kwake, ananipa mchele na maharage niletee Waislamu Maramvya. Wiki ya pili na kwenda kumpa ripoti na kumpelekea mchele mwingine alikuwa amenituma niununue hapa Maramvya, atagawa kwa Waislamu wengine. Wananiambia amelazwa. Hakulala siku mbili ya tatu, inna lillahi. Mwenyezi Mungu awarehemu wote kwa jumla. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, naiona picha ile ile wale wakina mama ambao walijitolea na wanania kujitolea. Siku moja amekaa Mtume Muhammad, wamekaa msikitini upande wa nje. Mtume akaona watu wanapita na jeneza wanakwenda mazikoni. Swahaba mmoja akamwambia Mtume, unamjua huyu jamaa amekufa? Mtume akasema hapana, simfahamu. Akasema huyu jamaa alikuwa mcha Mungu sana, alikuwa ni mtu anapenda watu sana, alikuwa ni mtu mzuri sana, mtu wa ibada. Mtume akanyamaza kimya, kisha akasema antum shuhadau bainakum, nyinyi wenyewe ni mashahidi baina yenu. Baada ya masaa kadha jeneza lingine likapita kwenda mazikoni, kwa sababu msikiti ulikuwa njia kwenda mazikoni. Swahaba mwingine akasema, Mtume, unamfahamu huyu anakwenda kuzikwa yeye? Huyu alikuwa jirani yangu, alikuwa ni mtu muovu, Asiohusika na masuala ya ibada, hana habari dunia na yeye, yeye na dunia. Mtume akarudia lile lile neno akasema, antum shuhadau bainakum, nyinyi wenyewe ni mashahidi baina yenu. Bi maana ukimwona mtu anafanya wema, wewe ni shahidi, na mtu akifanya ubaya vile vile watu wanaona na yeye shahidi. Sasa siku ya leo, mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi ni mashahidi kwamba tumeshuhudia hawa kina mama wamejikusanya. Si kwamba ndio matajiri wa kwanza Burundi, wala si kwamba ndio wana uwezo kushinda watu wote Burundi, hapana. Wana utajiri wa nafsi. Tumeshuhudia kwamba wanawaletea Waislamu vyakula. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wale ambao wanaamini siku ya Kiyama, wanaokopa ahadi zao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Insan, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Wanatekeleza ahadi ambao walizitoa na wanaokopa siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa viumbe. Sasa wanachukua vitendo vya kuwalishiza watu vyakula, si kwamba wao wameeneza kwao ndio wameleta, walimegua katika vya kwao, wanawaletea watu na wao wanavipenda. Miongoni mwetu hapa kuna mayatima au wanalea mayatima na maskini na waliokuwa na hali duni. Kina mama, pongezeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wajalie kila la kheri, kwa sababu katika jeto nimepewa 10. Kuna mama mmoja yuko hapa ambaye analea watoto 9, watoto 7 samani mayatima, watoto 7 mayatima. Na hapa kuna mtu ambaye nimempa jeto, ni bi mkubwa ambaye amesilimu na zaidi ya miaka 80. Ni Muislamu, bi mkubwa mzee, amesilimu, yuko mzee na hivi ni Muislamu toka mwaka juzi amesilimu. Nikasema wewe utakuwa miongoni mwa watakaopata sadaka. Fikiria wewe Muislamu umechanga pesa yako, 1000 yako, 2000 yako kuwasaidia watu kama hawa. Wallahi thumma wallahi, Allah hawezi kuingiza motoni. Allah ana aibu kwa mja wake pindi anapoitoa sadaka alafu akuingize ndani ya moto wa Jahannam, haiwezekani. Na Mwenyezi Mungu kweli walinde na moto wa Jahannam. Iwe ndio sababu na njia kwenda hivyo hivyo katika harakati za kuusaidia Uislamu. Iko siku Mwenyezi Mungu atakusanya mbele ya waaminifu wa cha Mungu, mtastajabu. Na sisi tunasimamishwa karibu na manabii, karibu na watu wema kama hawa. Utajiokopea ibada zako, lakini Allah atakwambia usiogope, uliyafanya madogo, wewe uliona ni madogo, lakini iliyahesabia makubwa, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao akisali mtu suna anaandikiwa faradhi, mwezi ambao ukitoa sadaka hauandikiwi moja, unaandikiwa 10, 70, 700. Mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kuna mtu ambaye kutoka Ramadhani imeanza alikuwa anasumbuka atatoa cha kufuturu wapi, wewe unasema nakupa, alafu Allah akuingize motoni. La hasha. Kwa kifupi tu ni hayo, nitaka niombeni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi wote binadamu tuna madhaifu, na hakuna udhaifu mkubwa kama udhaifu wa maradhi alafu na ufakiri. Mimi naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa siku ya leo, mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika siku ambazo dua zinapanda mbinguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwenu kila mmoja aliyechangia senti moja kununua chakula kuwalishiza Waislamu, Mwenyezi Mungu amponye maradhi yake, na iwe ndio sababu ya kuwarehemu mauti wake ambao waliwazika wako makaburini, na Mungu amwepushe na aibu na udhalili sawasawa na umaskini au ufakiri. Allah awajalieni siku itakuja kuondolewa roho zenu muweze kutamka la ilaha illallah na muingie peponi kwa huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wana A. FE. CHA. DE, pongezi kwenu sana, twawapongeza wote, mubarikiwe sana. Wana A. FE. CHA. DE, pongezi kwenu sana, twawapongeza wote, mubarikiwe sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, akosea kuabudiwa kwa haki bila Mwenyezi Mungu umoja wa rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad. Ndugu Waislamu, tunashukuru sana kwa hii mji wetu wa Maramvya.
Yaani macho yangu mimi naona kama vile macho yangu.
Tulikuwa na matatizo, lakini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anarahisisha. Mimi niko na miaka 5 hapa Maramvya. Tulikuja hapa palikuwa miti miti nini na nini, lakini tulivumilia kwa hali yenye ilikuwa. Lakini hivi alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu tuko wazima sisi yote. Na nashukuru wa mama, Mwenyezi Mungu awalipe, Mwenyezi Mungu awaongezee riziki, Mwenyezi Mungu awatolee misukosuko kwa gisi mtufikiria hapa Maramvya. Mwenyezi Mungu aongezee heri. Sina mengi ya kusema, lakini Mwenyezi Mungu yuko inshallah.
Na mama, tunatoa shukurani, shukurani nyingi za dhati ziwafikie kwa hiki kidogo ambacho mmetuletea hapa. Nyie mnaona kama ni kidogo, lakini kwetu hamjui ni namna gani tumefurahi. Sina jinsi nitakavyowashukuru, kwa sababu tunajiuliza vipi na mimi nitafikia niweze kutoa basi ingalau hata mfuko mmoja basi nimpe mwenzangu Muislamu. Tuna muda mrefu tuko pale kambini. Kwa kweli tulipotelewa na manyumba yetu, ila kuna watu ambao ni mayatima, kuna watu ambao ni wajane pale, kuna watu ambao hawana uwezo. Tulikuwa tunakuombeni huko mnakokwenda huko, Mwenyezi Mungu awajalieni, akiwapa uwezo. Hatufurahi kuishi pale, ila tu ni uwezo tumekosa. Ingalau tupate hata bati, kwa sababu maparsela tunayo, ila tunakosa hata kitu cha kuweka kwenye nyumba ili tuwezeke. Ingalau tupate hata bati inshallah mbili mbili tuweze kuondoka pale inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa dua, wekeni nia zenu kwa kila mmoja kwa jambo lake, ili Allah pia atufungulie.
Ewe Mwenyezi Mungu mwenye sifa za utukufu, Allah mwanzilishi muumba wa kila kitu, ewe Mwenyezi Mungu ambaye unamiliki vinavyoonekana na visivyoonekana, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulitulazimisha kuweza kufunga Ramadhani kwa ajili ya kupata malipo ya kupata pepo. Tunakuomba kwa huruma na mapenzi Allah uweze kutukusanya pamoja siku ya kukusanya viumbe kuingiza peponi. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba kila la kheri katika maisha yetu. Waliokusanyika hapa Mwenyezi Mungu wote wagonjwa, wewe ndio dawa uweze kuponya magonjwa yao. Waliokusanyika hapa ni maskini mafakiri, Allah wewe ndio tajiri, tunakuomba watajirishi. Allah, kila mmoja wetu ana shida mbalimbali, wewe ndio msiri, unajua siri ya kila mmoja, uweze kutatua siri ya kila mmoja wetu. Allah, tunakuomba kila anayefanya biashara barikia biashara yake, yule anayefanya shughuli za kilimo barikia kilimo chake, anayekuwa na mifugo na harakati mbalimbali Mwenyezi Mungu barikia harakati zake. Ewe mwenye kusikia dua za waja wako, tunakuomba iwe ndio sababu katika shughuli hizi tunaifanya sababu ya kuingia peponi. Allah, tunakuomba tupe mwisho mwema. Allah, tunakuomba tupe mwisho mwema. Allah, tunakuomba tupe mwisho mwema. Allah, tunakuomba warehemu mauti wetu ambao wametangulia kaburini, wale ambao wamekufa na shahada ya Uislamu. Ewe Mwenyezi Mungu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.